Wapenzi watazamaji wa Kenado Media, hapa tunampata msanii tokea Kenya ambaye ni msanii wa kwanza sana kuperform kwenye stage moja na Diamond Platnumz, hapa tukiwa Mtwara. Ndugu yetu kutokea Kenya, unaitwaje? Labda ujitambulishe kwa mafans wetu wa hapa Tanzania.
Ni aje wa Tanzania, ni aje wasee manze, ni KVG Candle hapa straight from Nairobi 254, na nimekuja nimeround town bado nimepiga show na imetii, thank God manze, na nashukuru sana manze, imenikubali. Yani nasema tu thanks manze.
Hey bro, tumeona umeperform sana, imekuwa kwaje mpaka wewe ndo msanii wa kwanza tokea 255, 254 kukuja kuperform kukatendraizia Diamond Platnumz? Imekuwaje? Na hata tangu Diamond afanye wimbo na Akothee, ni muda tujaona Diamond Platnumz akifanya ngoma na msanii tokea Kenya, lakini ikakuwa kwaje kwamba we ni msanii ambaye ni upcoming, lakini pia una perform na Diamond Platnumz kwenye stage moja?
I think it will happen. Unakumbuka kumekuwa na hiyo beef ya Kenya na Tanzania, ni nani wanoma manze, hiyo rap battle. So I think mi ndo the only msanii from Kenya nilikill hiyo kitu na wasee wakati. So ndo maana management ya Diamond walinicall like a few months, a few like few days ago manze, wakani request kama naweza come through kwa issue ya Diamond. Mi ni nani? Nikaitikia, nimekam nimepiga shughuli na thank God wasee wametii, wameniambia bado kuna show nyingine na come na ndatokea bado. Yeah, tupiga tu shughuli manze, iko tu ni hivyo manze. Yeah.
Na unasikiaje kuperform na Diamond Platnumz kwenye jukwaa moja?
Ai, raha buna. Hata yamejua kuna simba ingine inaguruma huko chini. Nimegurumisha hiyo place manze. Yeah.
KVJ.
Size yake.
KVJ na sasa aha, mimi na sidhani kama ni mimi peke yangu, lakini pia kwa maybe mafans wengi wanaokuangalia, mafans kutokea Kenya wanashindwa ilikuwa kwaje mpaka ni nani. Bila shaka kuna connection fulani ambayo ilielekea wewe kukuja kuperform huku Mtwara. Hebu ambia mafans wetu wapate kujua wamefata line gani ndio wakafikia Diamond Platnumz hadi kufanya show moja anaye.
Unajua kitu ina happen, kitu wasee wajui. Ndio mi ni Mkenya lakini roots zangu manze, ile side ya from my mother's side kuna alitoka UG manze, alitoka Tanzania hapa mahali tuko sahii, alitoka Tanzania. So I think alifuata hiyo link, hiyo producer wa Diamond ndio alipata namba yangu through hiyo link ya my mother, akanifikia, nikakam, ndio nimepiga show.
Yeah.
Mi nashukuru tu manze for everything, I thank God yani. Show imekuwa fit, yeah.
Hapa pale Kenya unatokea wapi? Unatokea Nairobi ama unatokea Mombasa?
Mi ni mtu wa Nairobi jiji ndani ndani 00047.
Kuna nimeona umechapa unafanya mziki wa hip hop na Kenya kuna magwiji kama Khaligraph, Octopizzo. Je, hawa wanakufahamu, wanakutambua ama?
Ah, wananitambua lakini sinajua mimi bado ndo na mimi sahii ndo natesa sahii. Wananitambua hata wanajua si kitu wajui bana. Wanajua KVG Candle sahii. Mi ndo hot cake, mi ndo face ya hip hop Kenya wasee. Mi ndo face sahii, uliza msanii yote wa hip hop Kenya nani anaficha sahii? Ni mimi naifinya manzi.
Kuna kuna
Mi ndo msanii wa hip hop, nimekam imagine na nimekam the other day na already na take over manzi. Yani nimekuja na ubaya. Hii kitu ni noma manzi. Yeah.
na kuna hili sakata linaendelea kati ya Khaligraph Jones na wasanii wa hip hop tokea hapa Bongo. Ungependa kusema nini kulingana na ile vita ambayo Khaligraph Jones tokea nchini Kenya alikuja kuvianzisha hapa Tanzania?
I think hiyo vita siwezi, mimi sitaita vita such, ndaita ile kuamsha wase walikuwa wamelala, unaelewa? So mimi nasema ni kitu walikuwa wamelala, Khaligraph akaona kama waamshe. Alafu sasa unaona sasa hivi wase wamechangamka, tumeona Rosa Ree amecome through, tumeona Mwijaku pia ametupia maneno zake hapa na pale, lakini of course I think tu ilikuwa tu ni biz kama kawa, tupige shughuli na I think aliachieve objective yake, so from now wase wameshajua wafai kuwanalalisha. That's a good thing. Big up Khaligraph, big up wasanii wote wa TZ kwa kucome through. Yeah, ilikuwa fit, ilikuwa gesture poa.
Nikifuatilia maneno ya Khaligraph Jones anasema kwamba wasanii wa Bongo hawajui kitu, Bongo bado iko chini, lakini tukiangalia kwenye numbers tunaona wasanii wa Bongo bado wako juu. Namaanisha namba pale YouTube, Instagram utapata kwamba wasanii wa Tanzania wanafanya vizuri sana, kina Harmonize, kina Diamond, lakini pale Kenya tukiangalia ni labda Khaligraph Jones na maybe wawili watatu hivi. Na kwa kwaje nyinyi wa Kenya muamini kwamba wabongo wamewashinda kimziki?
Ah, siwezi sema ametushinda kimziki, ile kitu iko ni unajua kila.